Jeshi la Polisi Tanzania limeanzisha hii programu ya polisi jamii na hususan hii swala la kutoa elimu kupitia kwenye mashule, kupitia kwenye vyuo na mikutano ya hadhara. Hii lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunafikisha elimu kuanzia ngazi ya chini kabisa ya kuelimisha wananchi kuhusiana na masuala mazima ya ukatili. Sasa tumeona shuleni watoto wengi ndio wamekuwa wakiathirika na masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Ndio maana tukasema twende kwenye mashule ili hao watoto, kwa sababu wanakuwa na walimu nyumbani, inawezekana ndiko wanakofanyiwa haya masuala ya ukatili, hawawezi kusema, hawana mahali pa kusemea. Kwa hiyo sasa tukaona kupitia kitengo chetu cha dawati la jinsia na watoto pamoja na polisi jamii, wakuu wa dawati la amini hawa wakaguzi wa kata pamoja na mimi kamanda wa polisi wa mkoa, ma OCD na wakuu wote wa vituo, tumesema sasa twende shuleni ili tukaongee na hao wanafunzi. Kupitia wanafunzi wanaweza kawaambia walimu wao kwamba kuna kitu kimoja kinafanyika nyumbani ambacho sio kizuri au wananyanyaswa, ili hao walimu sasa waweze kutupa taarifa sisi jeshi la polisi tuweze kufikia wale ambao wanafanya hivyo vitendo vya ukatili kwa watoto. Kwa ndio maana tumekuja sasa kila shule. Huu mkakati ni shule zote katika mkoa wa Mbeya.
Mimi ni mkurugenzi wa shule ya HolyLand Pre and Primary English Medium School. Naitwa Lawena Nsonda maarufu Baba Mzazi. Niko mamlaka mji mdogo wa Makongolosi Chunya. Kwa kweli leo tunao furaha kubwa sana kutembelewa na RPC mkoa wa Mbeya kwa kuja kuongea na wanafunzi wa shule yetu ya HolyLand, lakini pia na dawati la jinsia. Kama unavyojua shuleni kwetu hapa, ndugu mtangazaji, tumeweza kuweka walimu special, walimu wa saikolojia, na walimu wote wa shuleni kwetu wamesomea saikolojia, ambao wanakuwa wanatambua wakimwona mtoto amezubaazubaa, wanajua mtoto anaumwa au mtoto ana njaa au mtoto anaishi na mama wa kambo na anaishi maisha labda nyumbani ya kuteseka. Kwa hiyo walimu huwa wanafanya urafiki sasa na huyo mtoto na hatimaye wanaweza kumfuatilia na kujua tatizo ni nini na kisha wanatatua tatizo lake. Basi mtoto huyo hufunguka na kuwa hata wa kwanza darasani. Kuna watoto ambao walikuja hapa hawajielewi, lakini walimu wakawa wanafundisha mpaka wanabaki na yule mtoto peke yake, lakini mtoto haelewi. Baada ya kufuatilia, basi unakuta changamoto ni zipi, wakishazitatua basi mtoto anafunguka sana na anakuwa hata wa kwanza darasani.
Majina yangu naitwa Donald Mwambeule Sawanga, ni afisa elimu kata ya Bwawani, lakini pia ni kaimu afisa elimu wa mamlaka mji mdogo wa Makongolosi. Walimu wote wanasoma saikolojia, walimu wote. Yaani uwezo ukafikia kuwa mwalimu professional kama hujasoma saikolojia. Kwa hiyo wao wanasoma saikolojia, namna ya kuishi na kufundisha hawa watoto. Sasa swala la hapa kuteua mwalimu maalumu kwa ajili ya kudili na saikolojia tu ni mapenzi ya mwenye shule. Swala hili serikali imelitolea macho sana, na ndio maana imeandaa walimu maalumu. Kila shule ina walimu wanaotoa ushauri na saha kwa watoto, lakini wapo walimu ambao wanashughulikia masuala ya ukatili. Na hata sisi kama viongozi kila tunapopita mashuleni tumekuwa tumetoa elimu kwa wanafunzi, na tunapopita kwenye mikutano ya hadhara tunalizungumza hili kama agenda ya kudumu.